Hatimaye ukuta uliokuwa ukiziba njia ya ajuza mwenye ulemavu wa macho umebomolewa baada ya runinga ya Annisaa kuangazia kilio chake majuma kadhaa yaliyopita. Ukuta huo ambao ulikuwa umejengwa kwenye njia ya umma ulikuwa ukimsababishia ajuza huyo wakati mgumu, hasa alipotaka kufika hospitalini kutafuta matibabu. Baada ya taarifa hiyo kuangaziwa, serikali ya kaunti ya Mombasa ilichukua hatua za haraka na kuubomoa ukuta huo. Ajuza huyo ameishukuru timu ya wanahabari walioripoti masaibu yake pamoja na serikali ya kaunti kwa hatua hiyo ya haraka.
Njia imefunguliwa, nasema Mungu asante. Nashukuru pia watu wa kaunti walifika wakaja wakabomoa. Na wao mama wangu pia nao jirani zangu nao walinisaidia, walienda huko kwa chifu nao wakanisaidia pia. Nasema Mungu ni asante pia, Mungu awabariki watu wote na majirani zote walinisaidia, nasema Mungu ni asante.
Majirani pia hawakuachwa nyuma, wamepongeza hatua ya ubomozi huo na kusema kuwa hatimaye haki kwa ajuza huyo imepatikana.
Na nashukuru kaunti pia kwa kuitikia mwito, kwa kufika kwa kumfungulia mama barabara. Kwa hapo mimi nashukuru sana kwa kilio cha mama kimesikika.
Farida Ali nikiripotia runinga ya Annisaa kutoka kaunti ya Mombasa, eneo la Shanzu Majaoni.
Hii ni Annisaa TV.